Saa hizi najua kila Team Strong amepatiwa dia, si ndio? Najua hauwezi ukakosa kakitu kako kenye umepatiwa, sawa? Nataka kukuomba, sawa? Kwa hiyo yenye umepatiwa, kama unakuwaga mgumu sana kutumia pesa yako, hiyo yenye umepatiwa, tafadhali nenda ununue kitu ya maana ambayo itakusaidia kispiritual na physical. Nenda ununue Zamzam water na ukae chini uifanyie maombi. Nenda kimbia kabla hiyo pesa haujatumia. Nenda uchukue Ajwan dates. Chukua Ajwan dates, ukuwe unakula 7 every day. Ajwan iko na faida gani? Ajwan ukikula 7, ukikula 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukikula 7 namna hii, the whole day unakuwa protected na hauwezi ukarogwa na hauwezi ukadhuriwa na mdudu wowote. Hata kijini chenye kiko kwa mwili yako kinatoka. Guys, hata hizo visirani unaonanga ziko kwa nyumba. Hakuna mtu atakuletea kisirani unless ni kisirani physical, sio ya spiritual. Na watu wengi tunajua tulitokanga makwetu tukakuja Ulaya, tukakuja Gulf, tukakuja mahali popote ulikuja ukadhania ati yani umemalizana. Kumbe mizimu za kwenyu, wachawi wa kila kitu zimekugoja. Kila mahali ukienda wewe unaendanga na spirituals za kwenyu. Sawa, spirit inakufuatanga mahali popote. Na ndio uweze ku reverse hizi vitu, zoea kutumia vitu ambazo zinakusaidia kispiritual na physical. Hii tende inasaidia digestion yako, iko na fiber na iko na calcium na magnesium na iko na energy. Kwa hivyo uko na sababu yoyote ya kukula tende, na si hii tende tu, hata hiyo ingine iko nayo. Sawa, tende yoyote. Na kama hauna hizi Ajwan na uko pale Kenya na uko na zile tende za kawaida, uwanga tunatia nia. Juu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukule tende kuanzia 3 every morning. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua faida, kwa sababu kuna faida kubwa katika tende, na tende ni element fire. Mara nyingi asubuhi tunahitaji element fire ndio kuweza kuanza mambo yetu. Bismillah. Unaona? Kula tende 7. Wewe mwenye unafanyanga kazi, unaenda mahali unashuku kuna wachawi wengi ama kuna fitina nyingi ama kuna husuda nyingi, kuwanga unakula tende hizo, hakuna mtu atakufanyia husuda na aina yoyote. Naona aki nimeshiba, hata sijashiba, nimekunywa. Mumepelekwa Murando. Unajua leo ni siku ya Idi. The more mnaenda kutembea, the more unapata farifari nyingi. Nyinyi mumeenda? Nyota ulikuwa umeosha? Nyota yako ilikuwa imeng'aa? Before Idi ifike. Kile ulikuwa umefanya? Kujitoa mumai? Ama ndio hiyo leo ndio umeamka na visirani? Mpaka Waiguru akitaka akifikiria kukupatia kakitu anaona hata kupatia. Mliosha mmavu? Aha, sijamaliza. Ndinarĩkia. Kama tende yenyewe iko na nguvu namna hiyo. Kama tende iko na nguvu namna hiyo, na mbegu, wewe unadhania mbegu ni iko na nguvu kiasi gani? Chukua hizi mbegu. Ukichukua hizi mbegu, zitwange. Zitwange. Bonda. Ukishajibonda, wachanganya na mafuta, huwa unajipaka. Vitu zinaenda vice versa. Yaani unaelewa? Sitakuadhidia tena. Alafu hii mbegu, ukiangalia hii mbegu inakuanga imeumbwa. Yaani ukiangalia hii mbegu inakuanga imeumbwa kama kitu ingine sitasema, na kitu ingine tu iko na maumbile ya mwanaume na ya mwanamke. Ukiangalia tende vizuri mbegu yake, kwa sababu inafanya kazi mzuri sana ya kuongeza nguvu za kiume.
Na nguvu za wamama. Tulisema hata wamama wananga nguvu. Hiyo maji imetoa pumzi aje, ni venye nimekaa bila kuikunywa. Sasa wacheni nikunywe maji yangu. Nilikuwa nataka kunywa hivi, si ati sikunywangi hivyo. Nakunywanga. Lakini nikaona itaharibu filter. Itaharibu filter. Itaharibu nini? Itaharibu filter. Sisi ni wazee. Kama sisi filter mama zinatusaidianga sana. Bismillah. Inaitwa maji ya Zamzam. Inaonjanga fiti. Maji mazuri, maji matamu. Mi nimesema siwezi nikakosa kuambia kitu itawasaidia hata kama tuko Idi. Bismillah. Alafu ukikunywa hii maji, uzuri wa hii maji ya Zamzam, hata si lazima ufanyie rukia. But yangu nimeitreat na rukia. Hii si lazima uifanyie rukia. Hii iko na power yake. Sasa ndio ununue maji yako ya Zamzam, ukae chini uifanyie maombi, ukuwe unakunywa hii maji. Wewe mwenye unasumbuliwa na mashetani, wewe unajua mashetani wa kwenyu walikufuata, wewe unajua uko na mikosi, uko na balaa, uko na hizo spirit zote. Uko na jitu kinakaa mdudu unakaa ndani yako. Unajua una majini yanakaa ndani yako. Nunua maji ya Zamzam. Wanga unaharibu pesa nyingi kufanya vitu vingi, lakini 25 tu ya kununua maji ya Zamzam hauwezi. Hiyo ka 50 umepatiwa, eh? Na wale Waislamu wamepatiwa nyingi kuliko mandugu zetu. Hiyo mnajuanga, tunapatiangwa na tunasema, tunaambiwa kama mwenzako sio mnini usimwambie. Unaona, kwa hivyo mko na pesa. Lakini hiyo pesa huwezi ukatumia. Alafu kuja hapa uanze kuniuliza jam jam jam, nikikwambia ulipe nini unakataa. Sasa si unaona? Si ubarikiwe. Si ulike video.